Kanisa limejengwa katika utume na wajibu wa upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Hata katika jamii, kanisa ni alama ya upatanisho. Watu wote waliokosana wakiona kanisa wanajua hii ni alama ya upatanisho. Na moja ya herufi R za Mheshimiwa Rais wetu, R moja inawasiliana na reconciliation, yaani upatanisho au maridhiano. Napenda kwanza kabisa kumpongeza rais wetu kwa ujasiri wenye gharama za kisiasa pale alipodiriki kuingia katika mchakato huu wa maridhiano. Ni mama jasiri na mimi sina mashaka juu ya hilo. Upatanisho mahali popote una baraka za Mungu. Upatanisho una baraka za Mungu, na anayesita au kuvuruga upatanisho anafarakana na Mungu. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuniamini na kunishirikisha katika jitihada hizi za maridhiano. Kupitia hekalu hili napenda kumtia moyo na upeleke ujumbe wangu, asiache kushughulikia maridhiano katika taifa letu, kwa sababu kuridhiana ndiyo afya ya taifa. Na katika maridhiano ayaangalie makundi mbalimbali. Kuna makundi mbalimbali hasimu, hayakai sawa kwa amani wakati wote. Kuna walipa kodi na watoza kodi, hawapatani siku zote, si mnajua hilo? Kuna wafugaji na wakulima, kuna vyama vya siasa na chama tawala, kuna wanaharakati na serikali, kuna madereva na wamiliki wa malori, kuna bodaboda na polisi. Nimemwona OCD hapo. Kuna machinga na halmashauri zetu, kuna serikali na vijana wasio na ajira. Makundi yote haya yanahitaji nini? Maridhiano na upatanisho. Kundi pekee lisilohitaji upatanisho ni la viongozi wa dini na shetani. Hapo hatuhitaji upatanisho. Katika maisha ya siasa, usipopatana na mpinzani wako, basi ujifunze kuishi naye bila kummaliza na bila kumruhusu yeye kukumaliza.